Happy Valentine kwa wale wote ambao mnapenda vitu hivyo wanangu. Sisi wengine, kwa mfano mimi kiukweli, ma Valentine sijui nini, mimi nazionaga mitandaoni. Katika kitu mimi nimeshindwa kusherehekea kwenye maisha yangu ni Valentine, sijui birthday, sijui vitu gani. Mimi nimeshindwa wazee, kiukweli, wala hata niache unafiki. Unaona, huwezi kuona sijui nimepost happy birthday to me, sijui nini. Anyway, hatuwezi kuwapangia watu kwa sababu kila mtu anachagua anachopenda bana. Kila mtu ana uhuru wa kufanya anachopenda. Wanaopenda mambo ya Valentine it's good for you. Wanaopenda mambo ya birthday pia nzuri kwenu. Kwa wale ambao hatupendi kama mimi pia not bad. Mitandaoni jana. Wanangu, tukubali tukatae, Diamond bado ana ushawishi mkubwa sana. Diamond bado ana ushawishi mkubwa sana mitandaoni, hasa Afrika Mashariki. Nimejaribu ku notice jana, nimeangalia jana kulikuwa na matukio yanafanyika mengi, then matukio yalikuwa yanafanyika mengi sana, na nimejaribu kufuatilia, yani tukio akiendaga Diamond, yani lazima limake attention. Mshikaji of course, yani tukubali tukatae. Juzi mimi nilizungumza kuhusiana na Davido. Davido ana ushawishi mkubwa kwa Afrika na sidhani kama kuna mtu aidha msanii anaweza akapita ushawishi wa Davido kwa Watanzania. Mtu wa Tanzania maarufu aidha msanii au nani ana uwezo wa kupita ushawishi wa Davido. Lakini tukija kwa Afrika Mashariki, still Diamond namba moja aisee. Diamond ana ushawishi mkubwa sana. Wewe angalia matukio ya Valentine jana. Ili tukio la gala Valentine, kiukweli watu wengi walikuwa hawajalipa sikio, lakini nahisi baada ya Diamond kufika pale amelibusti kwa asilimia kubwa sana. Lile tukio kalibusti kwa asilimia kubwa sana. So kiukweli tukubali tukatae, Diamond sijui, lakini Diamond bado ana ushawishi mkubwa sana Tanzania na Afrika Mashariki. Hilo tukubali tukatae. Of course mimi niwaambie tu vijana, ushawishi kama wa Diamond hauji tu, unajengwa na jasho na damu. Kapitia mengi sana mpaka kumuona leo na ushawishi mkubwa sana. Usihisi ni vitu vinakuja ghafla tu, watu wamevitengeneza. Yaani hicho unachokiona kwa Diamond leo na endelea kuwa na ushawishi huu ni kitu ambacho kimetengenezwa na Diamond miaka na miaka. Leo hii tunamuona kama mtu ambaye ana ushawishi mkubwa zaidi Afrika Mashariki. Kwa kiukweli, tutazungumza vyote, mtaanza kutaja baadhi ya watu, lakini Diamond ana ushawishi mkubwa sana. Wewe angalia kwenye tukio lolote akiingia, alivyoingiaga Cheka Tu, Cheka Tu ikawa kubwa sana. Yaani tukio Diamond akijiingiza, akiingiza mguu wake, hilo tukio linachukua nafasi nyingine na linachukua sura nyingine. Mshikaji, ushawishi. Achana na huo ushawishi labda kwenye matukio kwamba anakuwa makubwa akiwepo Diamond. Mfano mdogo tu, imetoka ngoma yake ya nini Natulizana. Hem, niambie msanii gani ambaye ngoma yake watu wanaishare kama ngoma za Diamond? Hiyo tu, yani hiyo sio tu kwamba ndo miongoni mwa ngoma kali, tuseme labda bwana hii ngoma ni kali, lakini angalia watu wanavyoshare, watu wanavyotengeneza challenge mitandaoni. Hiyo inakupa ishara ushawishi wa mtu. Labda kwa watu ambao hawajui maana ya ushawishi, influence. Yaani ukifanya jambo watu wana react. Yaani okay, kuna jambo fulani litakalo litokee, watu wengi wanasubiri, mgoje tuone fulani atafanya nini. Mshikaji bado ana ushawishi mkubwa sana. Umeshaelewa? Yaani tukubali tukatae, Diamond bado ana ushawishi mkubwa. Angalia ngoma yake Inatulizana, watu wanavyoishare mitandaoni mazee. Yaani watu wanaifanyia challenge bila hata kuombwa, bila hata kulipwa. Hiyo inakupa ishara kwamba mwanetu ushawishi wake bado mkubwa vibaya. Yaani hakuna msanii ambaye Afrika Mashariki anaweza kumfikia Diamond kwa ushawishi. Yaani tukio likifanyika, akifika Diamond, hey. Hiyo ndio tafasiri ya kuwa una ushawishi. Angalia sema tukio linalofanyika mchana huu, mara anapelekea watu msaada, sio kina mama wanapelekewa msaada, sio kina nani. Angalia matukio yanavyo trend huko, angalia atakavyopostiwa, angalia anavyopostiwa mitandaoni. Diamond kaenda tu kumpa ule mama msaada kwa ajili ya Valentine, lakini afanye mtu mwingine. Hiyo inakupa ishara kwamba mshikaji ana ushawishi. Diamond ana ushawishi. Tuache. Yaani kampa Zuchu sui mkoba. Story ya mjini mzee. Anyway, mimi nafurahi kiukweli na natamani kuona msanii mwingine anapata ushawishi kama Biggie. Tuzungumze ukweli, Biggie ana ushawishi sana. Ndio maana kwenye vitu vyake hatumiagi nguvu kwa sababu Hilo jina lake kalisotea mzee. Haya, achana na hiyo, unaweza ukahisi labda ni kitu kidogo. Unakumbuka kipindi kile Diamond alivyowaambiaga watu wafanye kazi eh? Alitukanwa sana. Yaani sidhani kama kuna mtu alitukanwa. Kiukweli katika kitu ambacho mimi kilinionyeshaga jamaa inawezekana ushawishi wake umepungua sana, nguvu yake imepungua, ni lile tukio. Yaani nilijua kabisa, yaani nikaona kabisa jamaa sasa hivi ushawishi kwanza watu hawampendi. Watu washamchukia. Watu yeye. Kila kona ukipita kutaja Diamond watu wanakutukana. Sasa angalia mitandaoni. Bana, mimi nawaambiaga kitu moja. Kundi lililopo mitandaoni ile ambalo linahamasisha vitu ni kundi dogo sana, ground kuna watu wengi mno. Yaani ukiona asu hii watu wanatrendisha kitu fulani, sisi ni wote wako vile. Ndio maana kile, yani katika tukio ambalo mimi linionyesha kwamba Diamond ushawishi wake umepungua ni lile tukio. Lakini jamaa ushawishi wake bado mkubwa vibaya sana. Na aliplay smart kwenye ile tukio. Jamaa kuzungumza chochote. Ommy Dimpoz siku moja akazungumza, Jux akazungumza, yeye yuko smart. Anajua kabisa nikiongelea hili naweza nikawaibua watu tena. Na niamini mimi hata kuja kuliongelea. Kwa sababu kwanza anaacha watu dilema, watu wanahisi ah, jamaa labda anajutia eh, jamaa labda anajutia eh, unaelewa? Ila ukizungumza tayari unaonyesha watu direction kwamba ah, kumbe bado. Ndio maana kitu ambacho yeye yuko smart vibaya mno, hawezi kufafanua kuhusu hiyo kauli, sio watu wafanye kazi. Anakaza kimya. So ile tukio lilifanya, lakini sasa brother, baada ya hii ngoma kuja na ama tukio mawili matatu, jamaa ushawishi wake bado uko pale pale. Hata inawezekana yale matukio yalimpush nguvu yake ikaongezeka zaidi mitandaoni. Trust me.